Waislamu mnasema naongelelea vibaya sana dini lenu. Leo wacha nitoe ile top 5 gaidi au vikundi vya uhalifu tano ambao wameshasumbua ulimwengu, wamefanya ulimwengu iwe jahannam. Kikundi cha kwanza kinaitwa M23. Sasa wako huko Kongo, wa wote ni Waislamu. Al-Qaeda wa West Africa na ulimwengu wanasumbua dunia mzima. Boko Haram leo West Nigeria na North Nigeria hakukaliki kabisa juu ya kikundi cha hao Waislamu. Leo ukienda pande ya Afghanistan, kikundi kimeteka nyara serikali mzima. Al-Shabaab wamesumbua Somalia mzima. Somalia sasa imekuwa nchi sasa, sio nchi. Somalia wote wametoroka kwao Al-Shabaab, hata wakuingia kwa Kenya. Pia sasa Kenya sasa hatuna amani juu ya kikundi cha hao Waislamu.
Okay, nawashukuru sana walionitumia klipu hii kwa ajili ya uchambuzi. Hii ni klipu ya huyu jamaa anajiita Stateless Wonders, yuko pale Kenya. Sasa ukiangalia katika mazungumzo yake ana some problems, ana matatizo mengi sana. Ana vurugu la kimawazo, vurugu la kimawazo ambalo linaweza tulikatulizwa. Kwa mfano, ukimchunguza katika mazungumzo yake utagundua kwamba ana timid dog complex. Hili ni tatizo la kisaikolojia. Timid dog complex ni silka ya mbwa mwoga. Najua mbwa mwoga anabwekea, yani kisichotisha. Unaweza kumsikia yuko bandani huko anabweka, we we we, anabweka kweli kweli. Sasa unaweza kusema labda kuna hatari kubwa, ukienda unakuta anabwekea mende. Sasa na yeye anabwekea kitu ambacho hata hakijui na wala hakina madhara naye. Anaogopa Uislamu kwa sababu hajui kuhusu Uislamu, amekuwa misinformed. Kwa hiyo sasa hii timid dog complex imemleta katika wimbi la Islamophobia. Islamophobia ni hofu ya Uislamu, yaani amelishwa information na vyombo vya habari vya magharibi, kwa sababu vyombo vya habari vya magharibi mara nyingi vinakuwa bias, yani vina lalia upande wake, havitoi information ya kweli kwa upande wao, wanatoa tu kwa upande mwingine, anaowahusu wao huwa wanayaficha ficha, lakini kwa wenzao wanayatoa sana. Kwa mfano, kikitokea Pakistani huko alafu kikiwahusu Waislamu, basi watatangaza kweli kweli. Lakini kile kile kilichotokea Pakistani kikitokea kwao kikiinvolve mzungu alafu labda ni Mkristo, unakuta kina banwa banwa. Maskini ubongo wake una information gaps au mapengo ya habari ambayo yakizibwa hayo anaweza akatulia na hofu yake ikaisha. Manake ana hofu, yani hakai akapumzika, nyongo zinatema tu mpaka afya yake. Angalia sura yake inaonyesha kabisa afya yake inadhoofu kwa ajili ya hofu. Ana hofu kwa sababu akikaa anafikiria Uislamu, akilala anaota Uislamu, akiamka anabwekea Uislamu. Huyu mtu tunamsaidiaje? Msaada wa kumpa huyu mtu ni kuziba hizo information gaps au mapengo ya habari ambayo anayo. Kwa hiyo dini kwa ujumla sio mbaya, ila kuna watu wanaweza wakatumia dini vibaya, kama ambavyo kuna watu anaweza akatumia muda vibaya. Haimaanishi kwamba muda ni mbaya. Kuna watu wanaweza wakatumia pesa vibaya, haimaanishi kwamba pesa ni mbaya. Kuna watu wanaweza wakatumia madaraka vibaya, haimaanishi kwamba madaraka ni mabaya. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaweza wakatumia dini vibaya, lakini haimaanishi kwamba dini ni mbaya. Kwa hiyo hapa lazima uangalie magaidi wapo, ni kweli kabisa, vikundi hivyo ulivyovitaja ni vikundi vya kigaidi ambao wanatumia mgongo wa dini kufoster interest zao za kibinafsi au masuala yao ya kiuchumi au masuala yao ya kisiasa. Kwa hiyo wanatumia dini vibaya. Sasa Bwana Stateless Wonders ametutajia hapa vikundi vitano akaviita top 5 terrorist groups ambazo zimesumbua ulimwengu. Amewataja hao kina Al-Shabaab, kina Al-Qaeda, kina MK23, kina Boko Haram na kadhalika na kadhalika. Na hapa mimi nitakupa mifano ili tu balance sasa kuziba ile information gap ambayo iko katika ubongo wako. Nataka nikutajie makundi matano maarufu ya kigaidi ambayo ni ya Kikristo au tunasema Christian terrorist groups ambazo zinajulikana mpaka leo, wameleta tabu sana, wameleta madhara makubwa. La kwanza ni The Army of God. Hii The Army of God ilikuwa ni active tangu miaka 1980 na bado wapo ingawaje wamedhibitiwa. Kiongozi wao anaitwa Mr. Paul Jennings Hill. Huyu aliuawa kwa kudungwa sindano ya sumu, ndio adhabu yake. Alipokamatwa akamuua kwa kumdunga sindano ya sumu, akafa taratibu, unakufa bila ya kuhangaika. Ndio ilikuwa adhabu yake. Huyu jamaa alikuwa kazi yake yeye anashughulikia wale waliokuwa wanaleta sera ya abortion, masuala ya kutoa mimba. Wao kama Christian group wakaanzisha kundi la kuwaua Ambao wanafanya abortion na wale wanaosupport masuala ya abortion. Alafu kuna Eastern Lightning aka the Church of the Almighty God. Hili ni kanisa la Mungu mkuu, Mungu Mwenyezi. Hili kundi lilikuwa kule China na liko kule China katika Henan province, jimbo la Henan. Hawa walijipa dhima au kazi ya kuwaua mademon, yaani watu ambao wamekaa kishetani, hasa wanawake. Wao walikuwa wanajua evil, mwanamke ni evil, mpaka akijiweka katika hali ambayo wao wanaitaka na Ukristo wao ndio wanamwacha, lakini wakimuona kakaa yuko dhidi ya mambo yao wanamuona yani amekaa kama shetani. Kwa hiyo wakawa wanaua wanawake hao. Hapa Uganda umeshasikia kuhusu The Lord's Resistance Army, LRA. Hili iliundwa kule Uganda mwaka 1987 na kiongozi wao anaitwa John Kony. Huyu ni radical Christianist. Na wao walikuwa wanataka serikali ya Kikristo Uganda, yaani Uganda iendeshwe na serikali ya Kikristo kwa mtazamo wao, fundamentalist Christian group hii. Wameua maelfu kwa maelfu ya watu hawa. Kundi la nne nalokupa linaitwa The National Liberation Front of Tripura, India huko. Hao wanajiita NLFT. Hawa watu walikuwa wanaua wengine wote, yani wao walikuwa wanawaletea vurugu, wanataka kufuta imani nyingine wabaki wao India hapo. Kwa mfano, kuna wakati walitangaza kwamba hakuna watu kwenda kusherehekea sherehe ya Durga Puja. Hii sherehe ya Durga Puja ni sherehe kubwa sana kwa dini ya Wahindu. Wakasema yoyote atakaye kwenda kusherehekea, atakayetoka kusherehekea wanamuua. Watu siku hiyo walikaa ndani, sherehe zilikuwa hazipo. Kwa hiyo walikuwa ni materrorist hao, wanaua watu wa imani nyingine. Alafu kundi la tano nalokupa ni the Phineas Priesthood. Hawa ni white supremacist. Unawajua white supremacist ni watu ambao ni wazungu wa Kristo ambao wao wanasema watu weupe ni bora kuliko races nyingine. Sasa kundi hili limekuja hivi karibuni na limetokana na kundi jingine la Kikristo lilikuwa linaitwa the Ku Klux Klan. Walikuwa wao wana wa assassinate weusi black, hasa wale maactivist. Kwa hiyo walikuwa wana target wale wanaharakati wenye asili ya Kiafrika wa Marekani wenye asili ya Kiafrika, akina Marcus Garvey, akina Malcolm X, akina Martin Luther King na wengine wa design hiyo, na wali assassinate mablack wengi sana. Sasa hawa walikuwa wamedhibitiwa, lakini sasa wamekuja kwa sura nyingine, ndio wakajiita the Phineas Priesthood. Sasa nimekupa magrupu matano haya. Haya magrupu matano naweza nikakuongezea la sita ambalo pia yani kukuongezea faida, wanaitwa The Concerned Christians. Founder wao au mwanzilishi wao ni Pastor Monte Kim Miller. Huyu Pastor Monte Kim Miller alikuwa ametengeneza hili kundi kwa ajili ya kuwaua watu wa imani nyingine, na hili kundi lilikuwa kule Denver na lilianzishwa miaka ya 1980. Kwa mfano, walisha organize kwenda kuua watu Masjid al-Aqsa, msikiti wa Aqsa kule Jerusalem, lakini serikali ya Israel ikaona hawa sasa wanataka kutuponza sisi Waislamu, wataona Wayahudi ndio wameua wenzao, kumbe ni hili kundi la kigaidi linataka kwenda kuua pale. Kwa hiyo walivyoingia kule, waumini wao wakakusanywa, wakawa deported, wakafukuzwa Israel, lakini walikuwa wana lengo la kupanga shambulio kubwa katika Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo unapo laumu Al-Qaeda, sijui Boko Haram, kwa sababu Waislamu, na wengine wanaweza wakasema makundi haya niliyokutajia hapa, kwa sababu unaona Wakristo, unaona Wakristo, kumbe sio Wakristo. Not all Christians are like that. Ni baadhi ya wanaojiita Wakristo na baadhi ya wanaojiita Waislamu ndio wanatekeleza ugaidi. Wewe hapo Kenya kuna Waislamu, umeona wamekaa kigaidi gaidi, hauna ndugu zako marafiki zako ambao ni Waislamu hapo na wako peaceful, wanafanya ibada zao na nini. Kwa hiyo sasa ondoa hofu rafiki yangu, utakufa kabla wakati wako, nyongo zinateremka tu. You have the fear of the unknown. Sasa wewe sikubutui kama wengine, wewe inakupa tu information ni kuweke level ubongo wako ukae sawa. Peace.